Kwa nini wapinzani wanahangaika? Ni kwa sababu hawana ajenda. Hawana ajenda. CCM ina ajenda mkononi mwake ya kusimamia amani na utulivu, kutunza haki za watu, kuleta maendeleo. Wao hawana ajenda, kazi yao ni kurukia. Kwa bahati mbaya, ikiletwa mipira ya pikipiki mibovu zikaanza kupata pancha, utawasikia pikipiki zinapata pancha CCM. Ikiisha hiyo, wanangojea ajenda nyingine. Ikitokea magari yanaanguka yanateleza, watakwambia CCM inasababisha magari yanateleza. Hawana ajenda ya kufanyia kazi. Na ndio maana hata juzi nilipomsikia Mbowe mwenyekiti, mimi nilishangaa sana. Mbowe anasema kamati kuu ya Chadema inaagiza bunge likutane. Kamati kuu ya Chadema ina ubavu gani wa kuliagiza bunge? Kamati kuu ya Chadema ni kama kundi la futuhi tu, ina uwezo gani? Yaani kamati kuu ya Chadema iliagize bunge la Tanzania likutane kwa amri ya kamati kuu ya Chadema? Mbowe ametoa wapi hiyo? Amesoma kanuni gani? Ndugu zangu, msidanganywe watu wa Dar es Salaam. Bunge la Tanzania halikutani kwa amri ya chama fulani. Vitu viwili tu vinaweza kuitisha bunge, rais wa jamhuri au spika wa bunge. Na bunge lina kalenda yake ya kukutana. Sasa linakutanaje kwa amri ya Chadema? Haiwezekani. Lakini cha pili, wenzetu kwa kuwa hawana ajenda wamerukia ajenda ya bandari. Mwenyekiti, mimi nataka niseme kwa ufupi na kwa uelewa. Ajenda ya bandari sisi tumeishauri serikali, imeshasikia maoni ya watu wenye nia njema. Serikali iyachukue iyafanyie kazi. Maoni ya watu wenye nia mbaya iachane nayo. Jamani, ngojeni niwaambie, pamoja na kwamba dini zote ni za Mwenyezi Mungu, lakini Pengo hawezi kumshauri mufti wa dini ya Kiislamu akamwambia umekosea kuendesha ibada ya Kiislamu. Haiwezekani. Amejua wapi? Yaani leo CCM tushauriwe na Chadema? Au hapa tuambie kwamba eti jana wamecheza Yanga, sasa unataka kuuliza ubora wa wachezaji wa Yanga, unawauliza Simba, watakupa majibu? Haiwezekani. Sasa sisi tunaanzaje kusikiliza rai ya Chadema? Tunaanzaje? Tukae tunawasikiliza Chadema wanatuambia CCM pale mmekosea, CCM mmekosea. Mapenzi hayo wameyatoa wapi? Kama tumekosea, wachukue ajenda yetu ya kukosea, waje waombee kura 2025 washike serikali. Kuna shida gani? Sasa wanaanza kusema mmekosea, mmekosea. Sisi haturekebishwi na Chadema. Nimewashangaa hata baadhi ya viongozi wa dini walienda kujaa kwenye mkutano wa Chadema, nikawa nasema kuna kipaimara. Wazee wangu wale nao kifupi tu mimi nasema shetani amewaingia. Maana kama viongozi wa dini huwezi kuwajibu lolote. Inaonekana shetani kawaingia. Viongozi wa dini wana jukwaa lao la kushauri serikali. Wameruhusiwa na rais kumfuata Ikulu. Wameruhusiwa na waziri mkuu kumfuata popote. Sasa kwenda kutumia jukwaa la Chadema, nikasema hawa wazee shetani amewaingia. Kwa hiyo ni kuwafanyia maombi. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, sisi wabunge wenu tumekaa na kujiridhisha kwamba ndani ya mchakato wa bandari kuna mambo mazuri na kuna mambo tumeitaka serikali yarekebishe. Sasa serikali ukishaushauri wewe tena, hata mtoto akija anakuambia baba, nimekushauri jambo fulani, kesho tena kaja, kesho kutwa tena kaja, huyu mtoto anataka kibao huyo. Kwa hiyo mimi nawasihi sana, tukae kwa kutulia, tujue mama hawezi kutuangusha. Nimezungumza kuhusu maendeleo, nataka ni unajua kuna watu tukiwaambia kwamba nchi imetoka mbali, Mzee Mtemvu, hawatuelewi. Hapa kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam Wakati mimi nakuja, nauli ya basi ilikuwa shilingi 70. Basi linaitwa Superstar. Lilikuwa linachukua siku 3 kufika hapa. Kutoka Dodoma siku 3. Kwenda Mwanza, mwenyekiti, utakumbuka mlikuwa mnazunguka mpaka Nairobi ndio uende Mwanza, wiki ukipita katikati hapa. Sasa ndugu zangu, hii nchi imejengwa. Leo umekaa hapo unaangalia sijui Manchester anacheza, sijui Arsenal anacheza, sijui umekaa hapo. Haya ni mambo yamefanywa na watu. Hawa watu tuwatie moyo. Sasa mtu amekaa anasema eti oh, rais Mzanzibari, sijui nani Mzanzibari. Kwani Mwinyi alikuwa mtu wapi? Sio Zanzibar? Hakufanya kazi hapa. Rais asipokuwa Mzanzibari atakuwa mtu wa bara, asipokuwa mtu wa bara atatoka kusini, asipotoka kusini atatoka pwani. Ndio wanapotoka marais wetu. Kwa hiyo tunamwambia moja kwa moja Mbowe kwamba hoja ya kwamba mama ni Mzanzibari haina mashiko. Juzi nimemshangaa sana dada mmoja amevaa mavazi ya jeshi, sijui jeshi la Vietnam lile. Yaani Mbowe anataka ukubwa kwa nguvu, eti analindwa na mtu ana kombati ziko kama matembele hivi. Alafu yeye kesho yale hapo Mgamba analindwa na jeshi. Chama chetu ni chama cha utaratibu. Kupokea mwenyekiti pale. Sasa kina Mbowe anataka ukisikia watu wa Dar es Salaam msidanganywe. Tukikaa kwenye mabishano tuwaulize kwamba barabara hii CCM wamejenga mbovu, tuonyeshe. Kamata kamata nyingi. Tubishane kwenye hoja za maendeleo. Ukisema zahanati hii mbovu, utuonyeshe waliojenga Chadema nzuri iko wapi? Ukisema hii shule mbovu, tuonyeshe. Na nataka niwakumbushe katika miaka shule za kata mlianzisha nyie wa division 1. Ukimchukua mtoto wako kumpeleka shule ya kulipia ni kutaka mwenyewe, inapigwa na shule za kata. Watoto wa vipaji maalum wanatoka shule za kata. Na mawale walianzisha kina Mtemvu, tukaambiwa oh, CCM inajenga shule gani? Yebo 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 yebo. Leo hii tuko wapi? Ndugu yangu, msikae na watu wanaobisha bila hoja. Wenzetu wanajiita chama chao cha demokrasia. Mimi nimewaambia hapana, chama chenu ni cha demokrasia. CCM leo Samia ni mwenyekiti wa 6 wa CCM. Lakini Mbowe ni mwenyekiti wa pili au wa tatu wa Chadema tangu kimeanzishwa. Ni mwenyekiti wa kudumu, alafu anasema chama cha demokrasia. Chama cha demokrasia cha demokrasia. Juzi Mbowe anamshauri mkurugenzi wa bandari kwamba bwana, kama unakiri umeshindwa kuongoza bandari jiuzuru kwa kuwa wewe ni mkurugenzi mkuu. Nikamwambia Mbowe, ukimuonyesha mwenzako vidole viwili vinne vinarudi kwako. Wewe umeongoza Chadema kwa miaka yote, haina mbunge hata mmoja, mbona ujiuzuru? Wa kwanza kujiuzuru angekuwa Mbowe, maana alikikuta chama kina wabunge 10, sasa hivi hakina mbunge hata huyu hata mmoja. Sasa yeye anabaki kufanya nini? Sasa jiuzuru. Maana ofisi shida.
Bendera ya chama chao ina rangi zingine, wanavyovaa zingine. Kushauri mtu jambo lepesi, lakini kutekeleza wewe hawezi.